Mnachumbiana,
Mlikuwa mnapendana sana, mapenzi yenu yalikuwa ya moto moto,
mpaka na watu wakawaonea wivu yeye.
Mkafanya harusi ya kabambe,
Lakini leo hakuna amani, hata na mali ulitoa nyingi kwa huyo mke wako.
Sasa leo ni vipigo kila siku,
Kila naye kuuliza ndoa yako,
unasema na mambo ya ndani.
Ndoa yenu imekuwa ndoano,
Hata hakuna na amani.
Ndoa.
Ndoa imekuwa ndoano. Jamani, ndoa imekuwa ndoano. Ndoa imekuwa ndoano. Ndoa imekuwa ndoano. Wewe mama umezidisha sana
kwa kuchukia mume wako.
Wewe mama umezidisha,
kwa kusifu mti mume wako.
Kila unachotaka anakupatia, anakuheshimu na kukupenda.
Lakini Biblia
inasema
wewe mwanaume umpende mke wako,
na wewe mwanamke
umtii mume wako.
Lakini leo uko unafanya nini wewe mama kanisani? Na wewe mwanaume kanisani ni mchungaji wewe baba, lakini pia wewe ni askofu, lakini pia wewe ni mwalimu wa kanisa,
lakini wewe unampiga mke wako pia na kumsaliti wewe.
Kila mwanamke unayemuona
unataka kwenda naye,
ukasahau kuwa mke wa mtu ni somo.
Ushauri ninaowapa wenye ndoa, mpendane, muache kusikiliza
maneno ya watu, na pia muache ugomvi wenu.
Familia zenu zimeshachoka na vikao vya kila siku, ndugu zangu. Ushauri kwenu mupendane,
Pendane, mpendane wenye ndoa,
Mpendane, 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 mpendane,
muache ugomvi, muache usaliti, muheshimiane, mpendane, msikilizane.